Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu bado, Zuchu pamoja na Ricardo Momo. Ricardo Momo ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz. Ricardo Momo ni mtu pekee ambaye anahusika sana kwa kila michongo ya Diamond au mdogo wake aweze kuoa na muoe Zuchu, kwa sababu kipindi cha nyuma alikuwa anajaribu pia kuelezea za ndani kabisa kwamba Zuchu na Diamond wamefikia wapi, vitu kama vile, umeona. Sasa Ricardo Momo baada ya kumuona Zuchu bana ameweza kuposti ile video ikimuonyesha MC Garabi akiwa anasherehesha kwenye sherehe moja hivi, na Zuchu akamkubali kweli kweli na kusema kwamba kiupande wangu mimi MC wa harusi yangu nishampata, lakini bwana harusi ndo bado sijampata. Sasa watu wakaanza kumshambulia kusema kwamba si Diamond jamani yupo. Sasa Diamond unamkataa wakati bado yeye anakuhitaji. Kama mmekoseana muombane msamaha, maisha mengine yaendelee. Sasa unaposema kwamba bwana harusi hujampata mpaka sasa hivi wakati tulikuwa tunajua wewe ni mke ya Mondi. Manake unatukata mzuka sisi mashabiki zako. Alafu unatakiwa upate kwanza bwana, alafu unatafute MC. Sasa bwana unatafuta MC wakati mwanaume hauna, hapo haijapendeza kabisa. Lakini Ricardo Momo akaja akamwambia Zuchu kwamba shemeji yangu njoo tu kwa kaka mkubwa, njoo tu kwa kaka mkubwa, akiweka emoji fulani ya huzuni. Anamwambia kwamba najua labda mmekosana, mmekwazana, mmefanya nini, lakini rudi tu kwa kaka mkubwa, rudi kwa kaka mkubwa. Manake Zuchu arudi kwa Mondi. Baada ya kusema kwamba bwana harusi ndo hana, ila MC wa harusi yake ameshampata. Ricardo Momo kama kaka, kama shemeji, akaja kumwambia kwamba njoo tu kwa kaka mkubwa, rudi kwa kaka mkubwa. Lakini Zuchu akamjibu Ricardo Momo baada ya kuwa amemwambia kwamba njoo kwa kaka mkubwa, akamjibu kwa kumwambia kwamba akaweka emoji ya kulia, yani ni huzuni sana. Akaweka emoji ya kulia akimaanisha ni huzuni sana, yani anaumia sana kwa kitu ambacho amemfanyia. Wana Diamond amemkosea sana, ndio maana Zuchu hana hamu naye tena, hatamani tena hata kumsikia Nasibu ni nani, hatamani kujua Diamond amekula nini, ameshinda vipi sasa hivi, kwa sababu alichomfanyia ni kitu kibaya sana. Akaweka emoji za kulia tu, akamwambia Ricardo Momo sina cha kuongea, akaweka emoji ya kulia. Huyo akasema kwamba wai, lakini Zuchu nalia jamani, mimi sielewi au umeshaachwa. Wasema Zuchu, mimi pia sina mke, naomba nikuoe basi mimi. Wasema kwamba Zuchu, nitakutafuta popote ulipo, mimi nakupenda sana. Wasema kwamba Ricardo Momo, shemeji yako ameshapigwa na tukio na mdogo wako, naomba Ricardo Momo, naomba msaidie kumfuta machozi, maana hali yake inaonekana sio nzuri. Wasema kwamba wewe Mwambino kazi yake ni kuchezea watoto wa watu na kuwaacha. Ricardo Momo, mwambie ndugu yako asiendelee kuchezea watoto wa watu alafu anawaacha. Ipo siku kitamkuta kitu hata kuja kuamini maisha yake yote. Kaeni naye ndugu yenu, mwambie tabia ya kuchezea wanawake na kuwaacha. Ipo siku atakuja kujutia maisha yake yote. Nadhani ulimsikia King Kiba, siku hizi hakuna mahaba. King Kiba kashasema mahaba siku hizi hayapo. Zuchu, na wewe kama vipi, usipende kihivyo kupitiliza, mwisho wa siku ukaanza kuumia bure. Mapenzi siku hizi hayapo, mapenzi yameshakwisha. Ukimpenda mtu mpende tu kwa muda na si kuonyesha mahaba yako yote ulionayo. Mwisho wa siku akikuacha utabaki unateseka wewe, mapenzi hamna. Kwamba Zuchu WCB nice Wasafi naipenda kweli kweli. Wanasema kwamba Zuchu kaza buti utashinda tu jamani, ama jaribu pole, lakini unapitia magumu, naamini sana. Naamini unapitia magumu kweli kweli. MC Garabia akaja kumwambia kwamba mbona mimi nilizani harusi tunayo tayari, sijapenda Zuchu, utaniua kwa kweli. Mimi nilizani harusi tunayo halafu unaniambia tena harusi hamna. Kwa kweli sijapenda. Unaweza kwamba hii siri muombe Mungu atakupa. Tunaanzisha tu mahusiano lakini hatujui ni yupi ni sahihi kwa upande wetu. Muombe Mwenyezi Mungu atakupa mwanaume ambaye ni sahihi kwa upande wako na utafurahia mapenzi siku zote. Unasema kwamba Zuchu na Diamond, je, imekuwaje jamani? Tuambieni basi, kwani kuna shida gani mpaka mmefikia hatua? Unasema kwamba ghafla bi harusi amegaili, hatujapenda hata sie jamani. Unasema kwamba kwa yule bwana harusi tulidhani bora, da Zu wetu umegaili, maana sio kwa skendo zile, tusingependa kwa kweli. Diamond ana mambo mengi bado. Unasema yule yule anafaa, mbona dawa ni kumkata nguvu za kiume, anakuwa anatumia za Zu tu, kwingine jogoo hawiki. Yaani sisi dawa tunazo, tuambie tukusaidie Zuchu. Kwamba Zuchu bana ili aweze kumpata Diamond Maana yake ni kumtengenezea dawa. Nasikia hizo dawa zipo sana. Mwanamke anakutengenezea dawa, ukitaka kwenda kuchepuka, ukienda kwa mwanamke mwingine mashine yako haifanyi kazi, inabaki hivyo hivyo dormant, haifanyi kazi, hainuki, yani inabaki umelala, umechalala. Kwa mwisho wa siku unabidi tena urudi nyumba. Ukirudi kwa mpenzi wako au kwa mke wako, inafanya kazi fresh kabisa, una perform, shows zinaendelea kama kawaida, mizagamuo kama yote, show za kibabe zinapigwa. Kwa hiyo manake haya mambo naambiwa yapo sana, yapo mno Tanzania na nje ya Tanzania. Basi kwamba MC Garabi, kweli wengi hatujapenda, wanacheza hisia zetu jamani. Wanasema kwamba Allah, mai wangu, tabu za nini zote hizo kwa hali hii, kwa hali ilivyo kwa yule jamaa hatochukua muda kutowika tena, maana anavyotumia ile mashine yake sasa hivi ataingia pancha, maana kaka amekuwa cha wote, ili mradi tu akishapata mwanamke akamvulia na yeye anampatia. Kiukweli ni kumloga tu Diamond ili mashine isifanye kazi. Sema inshallah ala atujalie mwema, atakujalia mwanaume mwema na atakuwa na tabasamu lililo la ukweli na upendo wa kweli kwako. Mungu akulinde Zuchu wetu na upate mwanaume huyo. Wasema wapi Zuu anatuchora tu wakati mume anaye tayari, mume wake ni huyo huyo Diamond. Wasema kwamba anajua tena, yani you are the best MC I ever see. Mungu abariki kazi yako na kupenda sana wewe. Wanasema kwamba pale anajipotezea muda tu kwa Diamond, hakuna penzi pale, anapoteza muda wake. Ni bora mke mapema afanye kitu kingine ambacho kina faida kwa upande wake na sio kung'ang'ania tu huyu mwanaume ambaye hana faida yoyote kwa upande wake. Mimi naona anapoteza muda tu Zuchu. Wasema afe kipa afe beki, Zanzibar tutabaki kuwa waamuzi. MC Garabi tunaye, bwana harusi Simba tunaye. Ni hivi hata ndoa iwe kuzimu, bwana harusi ni wetu, atabaki kuwa Simba na MC wetu atakuwa ni Garabi. Yani marawa kila kitu kitakuwa kama kilivyopangwa, hakuna wa kuvunja ili agano ambao tumeshaliweka sisi Wazanzibari na watu wa Tanganyika. Tunawapenda sana mashemeji zetu, tunawapenda mno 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 mno. Bwana, naona mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire, mambo ni ya moto, mambo ni mazuri kwa upande wetu, kwa upande wa Diamond na upande wa Zuchu. Hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako chini hapo nao. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogezea update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Usisahau kulike na comments kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me.